Shekhe kwa mshangao akasema subhanallah. Mimi nikajiambia kumbe ndio maana yule mganga alisema kuna kitu Salu anakijua amemfanyia huyu jamaa, ndicho kimemuuzi sana mpaka akaamua kumfanyia alichomfanyia. Kumbe Salu alikuwa akitembea kinyume na maumbile na mke wa huyu jamaa. Shekhe akamwambia yule jamaa Musa, najua umedhuriwa sana na huyu kijana, lakini hiki ulichomfanyia ni dhambi kubwa sana, na tafadhali usijifaharishe nacho kwa kusema utamfanyia mpaka siku anaingia kaburini. Usiseme hivyo. Musa akasema, shekhe, ndio maana nilitanguliza kukwambia na kuheshimu sana. Sijawahi kukuvunjia heshima na wala wewe hujawahi kunivunjia heshima tangu nikujue. Lakini kwa hichi alichofanya huyu kijana, shekhe, ukiendelea kusimama upande wake na kumwombea msamaha, na hofia tutavunjiana heshima. Na nikuombe tu shekhe, wewe uondoke uende ukaendelee na ratiba zako, sababu uhalisia uliopo ni hivi: mimi siwezi kumsamehe huyu kijana hata iweje, siwezi. Narudia, sitomsamehe. Shekhe akabaki kimya na mimi nikabaki kimya. Ukimya ukatawala pale sebuleni, ukimya ukatawala pale sebuleni nyumbani kwa Bwana Musa. Baada ya sekunde kadhaa za ukimya, shekhe akamwambia Musa, najua una ghadhabu sana kwa alichokufanyia yule kijana, lakini haya ni maisha ya duniani tu ambayo tutayaishi muda mfupi sana. Musa, jaribu kufikiria akhera yako. Hiki unachokifanya sio sawa. Kwanza ni uchafu, tena uchafu mkubwa sana. Mimi nakunasihi, achana na hilo jambo. Hata kama hutaki kumsamehe, sawa, usimsamehe, lakini hiki unachomfanyia kiache, kisitishe. Ni dhambi kubwa sana. Tena zimekutana dhambi kubwa mbili, ushirikina na ulawiti. Hivi unajua uzito wa dhambi hizi mbele ya Mola wako? Musa akawa anatikisa kichwa kusikitika. Kisha akasema, Shekhe, mimi naona tunapoelekea nitazungumza maneno uone na kukosea heshima. Unajua ubaya ni kwamba siku zote anayeanza haonekani, anayemaliza ndio anayeonekana. Wakati huyu kijana ananifanyia mimi aliyokuwa ananifanyia, watu hamkuona kuwa ni dhambi, hamkuona kuwa ni ubaya, kuna madhara ya akhera. Mimi nimekuja kumaliza, naonekana mimi ndiyo mkosefu mbele ya Mungu kuliko watu wote. Mimi nikamwambia, kaka, sote tunajua umekosewa sana, na kijana yeye mwenyewe pia anakiri amekukosea, ndio maana ametuomba tuje tumuombee radhi. Musa kwa hasira akaniambia, nyamaza wewe, kwanza mimi hata sikujui, mimi namjua shekhe na nimeshamwambia kwa hili la huyu kijana mimi nimeshamaliza, sina kingine cha kuongea. Nimesema sitomsamehe, na nilichomfanya ataendelea kukaa nacho mpaka siku anaingia kaburini. Shekhe akasema, astaghfirullah, Musa, usisisitize kuwa mpaka aingie nacho kaburini, muogope Allah. Hivi vipi kama ukianza kufa wewe kabla ya yeye? Musa akacheka sana, kisha akasema, yote haya niliyafikiria wakati nafanya hiki nilichofanya. Kama nitakufa mimi, bado ataendelea kupata anachokipata.
Nasema hivi, atapata mpaka siku mauti unamfika. Na kwanza, kwa nini naendelea kurudia rudia jambo moja kila wakati? Shekhe, mimi msimamo wangu ndio huo. Nyinyi kama mna lolote na waruhusu mkafanye, nendeni mkafanye, kwa sababu hata huyo kijana najua amezunguka sana, imeshindikana, mpaka kuja kukuomba uje umwombee msamaha. Ameshazunguka kote huko, imeshindikana. Sasa mimi nasisitiza, sitomsamehe. Kama kuna jambo lingine lolote, shekhe, na kusikiliza, lakini kwa hili la huyu kijana nimekataa. Na kama hakuna jambo lolote, basi karibuni mezani tukapate chakula cha jioni. Mimi na yule shekhe tukaangaliana, kisha sote tukabaki kimya kwa sekunde kadhaa. Shekhe akasema, asante, sisi hatutokula, inabidi twende, muda umekwenda sana, tulikuja kwa ajili ya hilo tu la huyo kijana. Mimi moyoni nikajiambia, mbona kama shekhe amewahi kukubali, yani amekata tamaa mapema sana. Bwana Musa akasema, basi kama ni hivyo sawa, niwatakie usiku mwema. Shekhe akajibu kinyonge sana, huku anasimama kutoka kwenye kochi, akasema sawa. Mimi pia nikasimama, Musa akasimama, shekhe akatangulia, akapiga hatua kuelekea mlangoni, na mimi nikamfuata. Bwana Musa akatuambia, jamani, karibuni tena. Shekhe kinyonge sana akasema asante. Basi mimi na shekhe tukaondoka. Tulipotoka moja kwa moja tukaelekea nyumbani kwa Salu. Wakati tupo njiani, nikamwambia shekhe jinsi yule bwana alivyokuwa anajibu. Ni dhahiri alichokifanya kwa Salu hakitoweza kupata ufumbuzi. Shekhe akasema hakuna kisicho na ufumbuzi, hakuna. Yule ni mshirikina tu ambaye ushirikina wake umemjaza kibri kiasi cha kuondoa kabisa hofu ya Mwenyezi Mungu moyoni mwake. Amebaki hana hata chembe ya hofu, anajiona kama yeye ndiyo mpangaji wa kila kitu, na akipanga yeye hakuna anayeweza kupangua. Wewe twende kwa Salu, tukifika tutajua huko nini cha kufanya. Basi tukaenda mpaka tukafika Uhuru Road, nyumbani kwa Salu. Salu alipotuona tunaingia, akainuka kutoka kwenye kochi alipokuwa amekaa, akatuuliza vipi, imekuwaje? Shekhe akasema kiukweli huu ni mtihani, na kama mliniambia mmezunguka sana bila mafanikio, basi kuna mtihani mkubwa sana hapa. Salu akauliza amesemaje kwani? Shekhe akasema amekataa kukusamehe na amesema utaendelea kupata adhabu aliyokupa mpaka siku unaingia kaburini. Salu akasema nilijua tu, nilijua mimi, ndio maana hata sikutaka kwenda kujidhalilisha mimi. Salu akanigeukia mimi akaniambia, nilikuambia Sango. Sasa sikiliza, mimi nitajua nini cha kufanya. Siwezi kuishi hivi, siwezi kuishi hivi maisha yangu yote, siwezi. Salu akapiga hatua na kuelekea chumbani kwake. Alikuwa akitembea kwa hasira sana. Mimi na shekhe tukabaki pale sebuleni tunaangaliana. Shekhe akasema huyu anahitaji kikao maalum ili nizungumze naye kwa upana. Nina mengi sana ya kuzungumza naye. Mimi nikamwambia shekhe, kama ni kuzungumza naye ni bora uzungumze naye usiku huu, kwa sababu alishanieleza Kuwa kama Bwana Musa atakataa msamaha wake, atajiua, hatoweza kuendelea kuishi katika hali ile aliyokuwa nayo. Shekhe akawa anatikisa kichwa kusikitika. Kisha akaniambia, hicho ndicho alichokueleza kweli? Nikamwambia ndiyo, na ndiyo maana umemuona amesema atajua yeye nini cha kufanya. Hapo anachomaanisha ni kwenda kujiua. Shekhe akasema, subhanallah, nenda umuite aje hapa nizungumze naye sasa hivi. Nikamwambia sawa. Basi nikapiga hatua nikaingia chumbani kwa Salu. Kuingia nikamkuta Salu amekaa chini sakafuni, ameegemea tendegu la kitanda, analia kwa uchungu sana. Nikamsogelea nikamwambia, Salu, shekhe anakuita. Salu akaniambia, sijisikii kuongea na mtu yoyote yule kwa sasa, najisikia kukaa peke yangu. Nikamwambia, Salu, yule ni kiongozi wa dini, nakumbuka ni sisi ndio tulienda kumfuata kumwomba atusaidie kwenda kukuombea msamaha kwa yule jamaa, akakubali na akafanya hivyo. Sasa inakuwaje yeye anakuita, hujui anataka kukueleza nini, unakataa kwenda kumsikiliza? Salu, kataa maneno, kubali wito, twende ukamsikilize. Salu kinyonge akaniambia, haya, we nenda, mi nakuja. Basi mimi nikatoka mule chumbani kwa Salu nikarudi sebuleni ambapo nilimwacha shekhe. Niliporudi nikamwambia shekhe, Salu anakuja. Kweli baada ya sekunde kadhaa Salu akaja pale sebuleni, akakaa kwenye kiti. Alipokaa akamwambia shekhe, naam. Shekhe akamwambia, najua huu mtihani ulioupata umekuchanganya sana, na sio wewe, hata ungenikuta mimi ungenichanganya sana, lakini yote kwa yote lazima suluhu ya tatizo ipatikane. Salu akamkatisha shekhe, akamuuliza itapatikanaje, na mwenyewe kashasema hatonisamehe. Hakuna suluhu tena hapo shekhe. Kama ni waganga kote nilipoenda walinieleza wazi ni lazima nirudi kumuomba msamaha Musa. Sasa anayeombwa msamaha ameshasema hataki kunisamehe. Sasa kuna suluhu tena hapa? Shekhe, mimi siwezi kuishi katika hali hii. Kweli tena shekhe wangu, siwezi. Salu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia. Shekhe akainuka kutoka katika kochi alilokuwa amekaa, akapiga hatua na kumsogelea Salu pale kwenye kiti alichokuwa amekaa. Shekhe alipofika pale akachuchumaa mbele ya Salu, akawa anamuangalia usoni, akamwambia, Salu mdogo wangu, yule Musa hana haki ya kuombwa msamaha, lakini tulienda kufanya vile kibinadamu tu. Kwa hiyo hata akikataa msamaha, msamaha wake hauna madhara yoyote kwako. Kwanza, kitendo cha wewe kukubali kumuomba msamaha ni kitendo cha uungwana sana, na tayari ni msamaha tosha. Nisikilize kwa makini. Sisi Waislamu tuna maelekezo na mafundisho ya dini yetu ambayo kimsingi ndiyo yanayotakiwa yatuongoze katika maisha yetu hapa duniani. Kweli wewe ulifanya kosa kubwa sana kutembea na mke wa mtu, tena kwa kitendo mlichokuwa mnafanya ni kosa kubwa sana, lakini halimuhalalishii yule jamaa kukufanyia alichokufanyia. Yeye amekuja kukufanyia kitu kibaya sana ambacho kwa Mola wake ni kosa kubwa zaidi hata ya lile wewe ulilomfanyia. Sasa mimi nikuhakikishie, hili tatizo litatatulika bila hata yeye kuhusika, tena hatohusika kwa chochote Kulitatua. Salu kinyonge akauliza, kivipi shekhe? Shekhe akamwambia, mmiliki wa hii dunia na vyote vilivyomo ndani yake hashindwi na jambo hilo ambalo wewe unaliona kubwa, ambalo waganga wote wamekuhakikishia kuwa huwezi kupona mpaka Bwana Musa akusamehe. Kwa Allah hilo ni dogo sana, na ninakuwa pia kwake yeye Allah. Kama ameweza kukuumba kutoka katika hali uliyokuwa hujijui mpaka ukajijua ukafikia umri huo, basi hashindwi kulitoa hilo lililokukuta katika umri huu. Salu akawa yupo kimya, anamsikiliza shekhe kwa makini. Shekhe akamwambia, huko kote mlipoenda kwa waganga ilikuwa ni kupoteza muda tu, na hayo wala sio mafundisho na maelekezo ya dini yetu. Lakini kwa kuwa mlikuwa mmetawaliwa na fikra za mtihani mlioupata, basi mlilewa mkaenda huko. Hata mlipokuja kuniomba twende tukamuombe msamaha yule Bwana Musa, nilikubali kwa kuwa nilitaka niende kuthibitisha kuwa ni kweli yeye ndiye aliyefanya hivi. Nimethibitisha ni yeye. Sasa nikuhakikishie, wewe utapona na yule atashangazwa na kupona kwako. Salu akawa yupo kimya, anamsikiliza shekhe. Ukimya ukatawala, mimi kimya, shekhe naye kimya. Salu kinyonge akamuuliza shekhe, naponaje shekhe? Shekhe akamwambia, utapona tena kuanzia leo utapona, ila unahitaji mambo makubwa mawili. Salu kwa shauku akauliza, mambo gani? Shekhe akamwambia, imani na uchamungu. Kwanza unatakiwa uelewe ulichokifanya kilikuwa ni kosa kubwa sana, na unatakiwa utubu kwa Mola wako, tena utubu toba ya kweli, ujutie, uache, usirudie tena, na utekeleze maamrisho ya Mola wako. Ukifanya haya, nitakupa maelekezo ya nini cha kufanya hii hali ulionayo itoke kabisa mwilini mwako. Salu akasema sawa shekhe. Shekhe akamwambia, yule anaringia uchawi, lakini anasahau kuwa yeye na huo uchawi anaoringia vyote ni milki ya Allah, na Allah anaweza kufanya chochote juu ya hivyo anavyovimiliki. Uchawi unatambulika na umetajwa kwenye Uislamu, upo, ila umeelezwa wazi kuwa haumdhuru mtu isipokuwa Allah atake, aridhie, apitishe idhini yake, uchawi huo umdhuru mja wake kama mtihani kwa huyo mja wake. Na hicho ndicho kilichotokea kwako. Allah alipitisha uchawi huo ukupate, iwe kama mtihani kwako. Na mafundisho yanatufundisha nini kifanyike tunapopatwa na mtihani: kusubiri na kutenda mema. Na Mwenyezi Mungu ameahidi yupo pamoja na wenye kusubiri. Salu, wewe bado kijana, wala usikate tamaa na rehma za Mola wako. Mwenyezi Mungu anasamehe kila dhambi, na ukisamehewa hakuna litakalo kusumbua, hakuna. Kwa hiyo haya yote niliyokueleza, wewe ndio mhusika mkuu. Utayari wako katika kuyaendea haya ndio kufaulu kwako katika hili janga lililokusibu. Kwa hiyo kama upo tayari na kukaribisha, nitakuongoza katika hili. Shekhe akakaa kimya baada ya kusema maneno yale. Salu naye akawa yupo kimya tu.
Macho yake yanamiminikwa na machozi. Mimi nikawa namuangalia Salu huku najiambia, lakini kweli kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Shida yetu, wengi wetu hatuna imani. Imani zetu ni dhaifu. Wakati naongea na nafsi yangu, ghafla Salu akainuka kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Akapiga hatua, akaingia chumbani kwake. Akamwacha shekhe akiwa amechuchumaa pale mbele ya kiti alichokuwa amekikalia. Shekhe akaniangalia na mimi nikamuangalia, wote tukabaki kimya. Nikajiuliza, mbona sasa Salu ameondoka? Nikajijibu labda ameenda kutafakari mwenyewe yale aliyoelezwa na shekhe. Zikapita dakika kama 3 hivi, Salu akiwa chumbani na mimi na shekhe tukiwa pale sebuleni. Nikajiambia, hebu ngoja niende nikamwangalie, isije ikawa anajidhuru huko halafu sisi tumekaa tu hapa. Basi nikainuka kutoka kwenye kiti nilichokuwa nimekaa. Kabla sijapiga hatua, Salu akatoka kutoka chumbani kwake akiwa amevaa kanzu nyeupe na kofia. Alipotoka akasema kumwambia shekhe, nipo tayari kutubu toba iliyo safi na kumkabidhi Allah huu mtihani alionitahini nao. Shekhe akasema mashallah. Mimi nikatabasamu. Shekhe akamwambia njoo, njoo ukae hapa. Akaonyeshea kwenye kochi lililokuwa pembeni ya kiti alichokuwa amekalia Salu mwanzo kabla hajaingia chumbani kwenda kuvaa kanzu. Salu akapiga hatua akaenda kukaa pale kwenye kochi. Shekhe akamsogelea akakaa karibu yake, akamwambia, sasa unatakiwa usikose kipindi chochote cha swala, unatakiwa uswali swala zote 5. Akamuuliza, unajua kuswali? Salu akajibu, ndio, najua, niliisoma dini yangu vizuri tu shekhe, sema ujana ulinitawala. Shekhe akamwambia, sasa kuanzia sasa hakikisha muda wote unakuwa na udhu, muda wote, lakini hakikisha muda wote unakuwa unamtaja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Dumu sana na kuleta istighfar, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Soma sana Qur'an, chochote unachojua katika Qur'an. Hakikisha hulali bila udhu na hulali bila dua ya kulalia na kisomo cha Qur'an, na kuwapia kwa Allah kitendo alichokuwa anakufanyia ukiwa umelala hatoweza kukufanyia tena ukiyafanya haya niliyokuelekeza, na utamshangaza, hatoamini. Salu akasema sawa Sheikh. Sheikh akamwambia, kwa sasa imeshakuwa usiku, mimi nitaomba ufanye nilichokueleza, na usiku wa leo ukishafanya niliyokuelekeza hakikisha unalala, wala usiogope, na utaona hakuna chochote kitakachokutokea. Halafu asubuhi mapema sana uwahi kuswali swala ya alfajiri. Mengine tutaelezana tutakapokutana msikitini baada ya swala ya alfajiri. Salu akajibu kwa kumwambia shekhe, insha Allah. Basi shekhe akaniambia mimi nataraji alfajiri mtakuwa pamoja msikitini. Nikamwambia insha Allah. Shekhe akasema basi mimi niwatakie usiku mwema, acheni niende. Tukamwambia sawa. Tukapeana mikono na shekhe kuagana naye. Kisha shekhe akatoka akaondoka zake. Mimi na Salu tukabaki pale sebuleni. Salu akaniambia maneno ya shekhe yamenifariji sana.
na yamenifanya nikagundua kuwa nilikuwa nikimkosea sana Muumba wangu kwa yote niliyoyafanya, lakini yamenifanya nikajua ni kiasi gani kiwango changu cha imani kilikuwa kidogo sana ndani ya moyo wangu. Nilipoingia chumbani kuvaa hii kanzu, nilikuwa najiona kuwa nimeiona nuru mbele yangu. Akili yangu, hisia zangu zote zimenijaza matumaini kuwa tatizo langu limepata ufumbuzi, tena ufumbuzi wa kweli. Hofu imefutika moyoni mwangu. Najiona kabisa hakuna kitakachomshinda Mwenyezi Mungu, mmiliki wa hii dunia na vyote vilivyomo. Nikamwambia Salu, hii ndiyo faida ya kuwahusisha viongozi wetu wa kiimani kwenye changamoto zetu za maisha. Ona sasa, unadhani matumaini haya yote ungeyatolea wapi? Salu akasema Allah mwenyewe alishapanga niione njia sahihi ya kulitatua jambo hili. Salu akaniambia tule, nataka niswali swala ya Isha, nilete istighfar na adhkar mbalimbali kama shekhe alivyonielekeza, halafu nikapumzike, nikalale. Nina usingizi mzito sana, sijalala vizuri siku ya 7 leo. Nikamwambia Salu sawa. Basi tukapika chakula tukala. Tulipomaliza kula tukatia udhu, tukaswali swala ya Isha. Halafu nikamwacha Salu kwenye mswala akiwa anafanya adhkar. Mimi nikajilaza kitandani kwa kuwa nilikuwa nimechoka sana. Nilipolala nililala usingizi mzito sana. Nikaja kushtuliwa na Salu alfajiri kwa kelele za furaha akiwa ametoka kuamka, akisema alhamdulillah, alhamdulillah, nimelala sijaguswa wala sijafanywa chochote, nimeamka niko safi kabisa. Akawa anafurahi sana huku akirudia rudia kusema alhamdulillah. Nikamwambia jambo la kushukuru Mungu, umeona sasa? Salu akaniambia kweli hakuna la kumshinda mmiliki wa hii dunia na vyote vilivyomo ndani yake. Hebu tujiandae twende tukaswali alfajiri. Basi mimi na Salu tukajiandaa, tukaenda msikitini kuswali swala ya alfajiri. Tulipomaliza kuswali, Salu akamuelezea shekhe kuhusu usiku wake ulivyokuwa. Akamueleza yote yaliyotokea huku akiwa na furaha kubwa sana. Shekhe akamwambia Salu, huyo ndiyo Allah, Mola wetu mlezi, ashindwi na jambo. Kuanzia siku ile, mimi na Salu tukawa tumefungua ukurasa mpya wa maisha yetu kwa kuyaishi maisha kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu, huku imani zetu zikikua na kufikia kiwango cha juu sana. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Tego. Nikushukuru sana sana wewe ambaye umeifuatilia simulizi hii tangu ilipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo. Niendelee kukukumbusha tu ya kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Nikuombe uendelee kukaa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii MwambaFix. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikushukuru sana sana sana. Asante sana. Pamoja sana.